Yes, bwana, kutokea Mbeya, hii ni kambi ya Ihefu na hapa tuko na muuaji wa Young Africans aliyeizamisha rekodi ya michezo 49, michezo mingi zaidi kwa kutokea pasina kupata kupoteza mchezo wote. LENNY KISSU, Leo hii umeitungua Young Africans.
No.
Pengine binafsi hii imeandika historia namna gani au imeacha alama namna gani kwako?
Kwangu mimi ni kitu kikubwa. Kwanza ndo mara ya kwanza nawafunga Yanga. Kwa hiyo kwangu ni furaha kubwa sana. Pia tumevunja.
Ndiyo.
Ni kama tumevunja rekodi yao.
Ndiyo.
Ila kwangu mimi nimeandika historia fulani kwenye maisha yangu ya mpira.
Ni umevunja rekodi yao, lakini kwako wewe ni kama umeandika historia. Mwaka 2022 msimu huu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, kwako huwezi kusahau.
Huu kwangu ni kama dhahabu, ni mwaka wa dhahabu kwangu mimi. Kwa hiyo nimevunja historia yao, nimeweka ya kwangu.
Hiyo ni kuifunga Yanga.
Hiyo ni kuifunga Yanga.
Kwamba umevunja historia yao, umeandika Yes, ni kipi hasa ambacho ulikuwa nacho wakati mpira ule unapigwa ndani ya boksi pale na wewe unafunga goli?
ya kwangu mimi. Kikubwa nimeangalia ma defense wao wameochi mpira baada ya kuniangalia mimi. Mimi nimezunguka nyuma yao, nimeweza kucheza mpira.
Ndio. Na hiyo ndio siri kubwa.
Ndio siri kubwa ya kuwafunga.
Unafunga dhidi ya golikipa mkubwa Djigui Diarra. Hii kwako ina maana gani hasa?
Golikipa kwangu mkubwa ni Juma Kaseja, pia nishawahi kumfunga. Kwa hiyo huyu ni kama kawaida tu.
Hivi vitu ina maana umevizoea Lenny?
Nishazoea.
Lenny, sasa unatuma ujumbe gani kwa vilabu vingine vya ligi kuu na mashabiki haswa ambao leo hii wameondoka na machungu, mashabiki wa timu ulioifunga na mashabiki ambao timu umewafungia goli?
Kwa mashabiki niegemee upande wa mashabiki wetu, waendelee kutusapoti, hii ni timu yao. Mechi za nyuma tulikuwa tunafanya vibaya na hisi ni kama heshima kwao tumewapa, ndo mara ya kwanza Yanga wanafika huku na tumeweza kuwapa furaha. Kwa hiyo waendelee kutusapoti.
Goli la leo ni zawadi kwa nani? Lenny analipeleka kama zawadi kwa nani?
Zawadi nampelekea mama yangu.
Ndio.
Mama yangu hii ni kama gift kwa mama yangu. Nahisi huko alipo amefurahi, alikuwa anaangalia mpira. Nahisi hata yeye mwenyewe amefurahi pia mimi kuwafunga Yanga. Pia ni mshabiki wa Yanga pia.
Yes.
Kwa hiyo mimi kuwafunga Yanga nimemuumiza, ila pia ni furaha kwake.
Kwamba mama amemuumiza lakini ni furaha Sasa Lenny, mimi naomba nikuung'ate sikio kidogo.
Furaha kwake.
Simu umeshaiwasha hii? Kuna jumbe zozote ambazo tayari zimeshaingia?
Jumbe ni kama hapo unaona saa hizi umeniambia simu inaita.
Bwana, muda huu tunavyoongea simu inaita hapa, anapigiwa Lenny. Pongezi ama lawama?
Hii nahisi ni pongezi. Watu wangu wa karibu, ndugu zangu nahisi wananitakia heri, pia wananipigia kunijulia na kunipa, yani kunijulia hali na kunipa hongera pia. Nahisi hata WhatsApp nahisi kuna message nyingi Zimejaa.
zimejaa. Sasa Lenny, tumalize hivi. Mpo chini kabisa. Mnapata ushindi dhidi ya Yanga. Hii inawaamsha kiasi gani kwenda kuzisaka sasa alama kurejea juu? Mna kikosi kikubwa lakini mnakwama wapi?
Ni upepo tu umepita, ni upepo nahisi ndio tumeanza kuamkia kwa Yanga. Timu zote nahisi wameziona, ila nahisi kila mechi itakuwa finali kwetu, maana timu zitakuja zinatukamia.
Kila mechi finali.
Kila mechi finali.
Kwamba Ihefu sasa hivi mnaanza kukamiwa?
Wenyewe wanajua ni timu nzuri, ina usajili mzuri, ina wachezaji wazuri.
Ndiyo.
Pia ni bora.
Yes.
Ni bora kwa nini? Tumeweza kuwafunga Yanga.
Yes. Ni bora kwa sababu wameweza kuwafunga Yanga. Naomba uniagie wanaotutazama kule Lenny.
Yani sina cha kuongea zaidi na furaha. Asanteni kwa pongezi zenu.
Ndiyo.
Asanteni kwa support yenu. Pia naombeni mwe nyuma yangu kwa kunipush pia.
Yes, mimi naomba baada ya video hii urejee kwenye kurasa za Ayoma Media ndani ya YouTube, utazame comments pale, uone pongezi ambazo utazipokea na uone manunguniko ambayo, alafu utanieleza Lenny. Kutokea Mbeya nilikuwa na rafiki yangu Lenny, shujaa kutoka Ihefu, shujaa wa Mbeya, na tayari wamiliki wameshatangaza kuifunga siku hapo kesho na tayari wanaenda kwenye mapumziko. Shukrani sana, mimi ni Super Diego kutokea hapa Highland Estate. Hii ni kambi ya Ihefu. Shukrani.